Kile kinanda kinapoguswa kinatoa sauti, maana yake ni Holy Spirit anaapia kwenye maisha yako. Kwa chochote utakachokisema, chochote utakachokifanya kinaapia kwenye maisha ya kawaida. Haijalishi utakwambia anzisha wimbo kwa ajili ya sadaka, chochote utakacho, yaani ukiinua tu mdomo wako kutamka neno, kuimba, kusema, maana yake tayari, kwa sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu. You're the next person. Mimi nilishamwambia Mungu, mimi nimekataa kuwa mwimbaji wa kawaida. Popote nitakapokuwepo, popote. Hakuna siku niliuma nimealikwa Dar es Salaam kwenye huduma tu, na ilikuwa ni huduma nzuri, wametuma tiketi mapema, logistic nzuri, hoteli. Kaambia tuishi karibu, ibada tutaanza saa 2, kwa mkeshe Ijumaa. Kutokea pale ndipo nilipobadilika. Ni kweli kipaji kilikuwepo, lakini kuna hii chachu ya kumwambia Mungu, chochote nitakachokifanya Mungu uhusike wewe. Nakumbuka nimeenda na kanisa zuri kabisa, yaani kanisa lina carpet nyekundu, kwa sababu ninapoingia tu nikaanza kujiangalia, mbona kama sifanani. Nikaenda washroom kwanza nikajitengeneza, nikaingia kanisani kwa Bwana. Ibada imeanza saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Yaani kila saa ninaposogea nasema nitahudumu hapa, lakini hakuna mpaka saa 10. Na tiketi ilikuwa moja ya kwenda, ya kurudi ilikuwa ni basi. Najua mabasi yanaondoka saa 11, saa 10 hiyo. Afanyeje? Huku ndani shauku, fikiria umetoka Mbeya unaenda Dar. Namwelewe Dar jamani. Uko ndani umejawa na shauku kwamba nikaoshe nikafanye maajabu, waelewe kwamba mimi ni chuma kutoka Mbeya. Panga arrangement, nyimbo nyingi. Around saa 10 nikasikia ndani yangu, nina kazi na wewe, nina kazi na wewe Mungu, tuelewane, una kazi na mimi. Saizi ni saa 10, gari linaondoka, alafu saizi sijaimba na watu wameshachoka, wana mara wiki naona vile anapiga mwani. Kibaya zaidi, nimefika Dar kule nikaambia ndugu zangu na dadangu ananifuata anaishi kule, please come. Kaja na rafiki zake nyonyi ya kutosha, kaka, mbona haimbi? Nina kazi na wewe. Akatokea kiongozi wa sifa akasema, tuna ndugu yetu kutoka Mbeya atatumia dakika 5 atakuja. Unatumia CD au unatumia kuna kakitu kaliwaka. Sasa ndio nikagundua kwamba kweli Mungu ana kazi na mimi. Kuna hasira fulani iliwaka, yani namna ambavyo nimechukuliwa, tutumia dakika 5, natumia CD au Kimbea amesema akaamani anifahamu. Nikafika pale madhabahuni nikaangalia pia na mimi hesabu kutokea hapa dakika 5 nitakuwa nimaliza. Uzuri ni kwamba eneo kanisa lilipo, sitaki kutaja hata kanisa, inawezekana ndo kanisa la baba yako, ni jirani na kituo ambapo magari huwa yanapita na yanakuja huko mkoani. Hesabu kwamba Mungu nimepewa dakika 5, afu ni chache, watu ni wengi wamechoka, lakini sasa ndo nimepewa muda, nimefanya. Nakumbuka wimbo wa kwanza kuimba ulikuwa ni wa Paul Clement. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Sauti itaenda kuniibisha. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda.
Hey, dakika zile Mungu alitukuza kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Within 3 minutes the floor was mpaka mchungaji na yule aliyesema dakika 5 naye yuko chini. Basi kazi ndio hii. Mungu akajitukuza kwa namna isiyokuwa ya kawaida na kwa uaminifu. Zilipofika tu dakika 5, akasema, "Mungu asante, dakika zimeisha. Asante, shukrani." Mimi nilienda tu kukaa kwenye kiti changu na kilikuwa cha mbele kizuri kabisa, ilia sio sofa, ni vile vya ofisi, ila sasa ofisi stand. Kaa hapo, yule kiongozi kashika maiki, baba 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 baba. Mungu kahudumia watoto wake, anashindwa, anatamani kuambia wa mziki kateni, hawakati, watu wanaendelea kububujika. Lakini pia yaani, unaona kuna watu wengine ndio wanachukua na muda umeisha, natakiwa kuondoka. Alafu baadaye kile kitu mimi kilikuwa kiliniuma, naendelea na safari hivi, ndo nakigusa gusa mambo ya utaalamu haya, tunagusa maiki hapa, nimegusa moyo mara nyingi, tena nimeikumbatia mara ya kutosha. Okay, nikatoka pale na najiuliza kwa nini, kwa nini? Nikiwa kwenye gari nikasema, shida yako na shida ya watumishi wengi wanapenda muda mwingi wa kukaa na kuonekana mbele za watu. Kwa hiyo Mungu wasabu akasema, ukiwa na mimi muda wa kutosha, yani hahitaji hata dakika 1, kwa sababu mimi ndio niliumba majira na nyakati. Kwa hiyo unaweza ukatumia dakika 1 ikadhihirisha, alafu like everybody will ask what happened, nini kilitokea? Kutokea pale nikamwambia mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo nikienda mahali nauliza muda gani? Dakika 3. Sawa, twende kazi. Mahali pengine unaambiwa dakika 10, tuna dakika 10 tu mtumishi, dakika. Lakini kwa sababu nishaweka covenant na Mungu wangu na ninamwabudu sirini, mahali pa siri, zile dakika huwa sielewi nini kinatokea. Wachache tumehudhuria ibada ambazo nimekuwa nikiongoza, ni namna ambayo hata mwenyewe siwezi kuelezea, ila ni Mungu mwenyewe ndiye anafahamu. Hii inatokana na nini? Moyo ndani umekubali Roho Mtakatifu akuongoze au unaongozwa kwa akili zako? Jambo la pili, kuna watu wameenda kwenye kuimba kwa sababu ya star search, yaani kipaji kimeibuka kikubwa kuliko wakati. Jamani, tunatafuta waimbaji, atakayeshinda atapata milioni 10, atarekodiwa wimbo mmoja, atarekodiwa na video, huyu mtu atafanikiwa sana. Sasa huyu mtu anafanikiwa sana kwa namna ya mwili, lakini Mungu hana. Na ndio maana unakuta manyimbo mengine ya ajabu. Shida, shetani ametufungia huko, tunapenda vitu ambavyo havina mantiki kwenye ufalme wa Mungu. Tupo jirani na ziwa. Hebu fikiria yale maji ya ziwani, siku moja atakosea njia, yakaja barabarani, yakaja mpaka Ikuti, lakini kwa neema ya Mungu yamekaa kwenye mipaka. Ni jambo la kushangaza sana. Kwa nini usimsifu Mungu kwa ajili ya hayo? Unaanza kuona kwamba kuna kitu, kuna mahali tulikosea. Tunazungumza sana kuhusiana na watu, baada ya kuzungumza sana kuwa hata anguko la mwanadamu, hata anguko la mwanadamu, binadamu wa kwanza Adamu, ni kwa sababu aliondoa nafasi ya kumtii Mungu na kumwabudu Mungu. Mungu alishamwambia, na Mungu asingeweza kuingilia maamuzi yake. Mungu akitupa neema, nikikumbuka nitazungumza kitu kwamba Mungu alisema utawale wewe, na ndio maana hata kwa wakati wa Yesu, acha niseme hiki nisije nikasahau, na ndio maana ilimlazimu Yesu aje ulimwenguni kwa namna ya mwanadamu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa covenant na kuna kitu kinaitwa testimony na agreements. Biblia hii tunaita tunasema agano jipya na agano La Kale. Kiswahili ni kizuri, maana yake agano, patano. Lakini ukisoma Kiingereza ni maana yake zinaitwa testament, shuhuda. Yesu ili aje duniani aliangalia agano alilosema, alisema mwanadamu atatawala. Kwa hiyo Mungu kwa namna ya roho ili kuja kutawala hapa duniani ilikuwa haimpi access, na ndio maana akaja by covenant. Tunapofanya covenant, kwa mfano napofanya covenant, I'm married one na mke wangu, napotaka kutengeneza agano la kindoa, maana yake mimi na mwili wake tunaingia patano, ni mkataba, tunatafuta mtoto. Mtoto anapatikana kwa agano, na vinavyofanya mapatano ni vitu vinavyoshabiana. Hamna patano la ng'ombe na mwanadamu, ni mwanadamu kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alimleta Yesu mwanadamu afanye patano na mwanadamu, kwa sababu tayari alisema mwanadamu atatawala samaki baharini na kila kitu. Kwa huyu Mungu baada ya Adamu kufanya mambo yake, ni lazima amlete Yesu ili afanyike kuwa patano kwa namna ya mwili, na ndio maana kwa mwili wake tunasema Yesu, tunamtazama kwamba hakutenda dhambi, tunamtazama kama Yesu yeye alikuwa ni Bwana wa Bwana, lakini tunamtazama Yesu kwamba alikuwa na mwili, lakini bado alistahili mauti ya msalaba. Alipokuwa anapigwa ile mijeledi na misumari, ilikuwa inaingia kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu. Kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Filipi aliona kama mbingu sio kitu cha kushikamana nacho, akajinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba, na baadaye Mungu akamkirimia jina bora. Na maandiko yanasema ili vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vitu vya chini ya nchi vipige goti kwa jina moja, Yesu. Sasa kwa nini nimesema Adamu? Adamu alikosea, alianza kuabudu. Okay. Vitu vinavyokuja kwenye maisha yetu mara nyingi ndivyo vinavyopoteza nafasi ya umungu ndani yetu. Mungu alipomleta yule mwanamke aliyekuwa kwanza kuropoka, wewe ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama, sio Mungu, ni Adamu. Kwa hiyo nafasi kubwa ya maisha yake ilianza kuwa controlled na mwanamke, na ndio maana hata alipoletewa tunda kule hakuuliza limetoka wapi, na hata alipotaka kujua kwamba amechukua ni mema, akawa kwa sababu tayari nafasi ya umungu ndani yake kumwabudu Mungu iliondoka. Vitu, mazingira visikutoa kwenye nafasi yako. Bora hata kama una kipaji, kuna Star Search inatangazwa, ni bora usiende, kwa sababu imetuletea watu ambao wamekuwa wana uwezo wa kucheza, lakini ndani ya sema haya ni Mungu. Yaani ukisikia skills za maana, mwimbaji si huyu, lakini wokovu ndani. Tunasikia waimbaji wanaimba wanaimba vizuri tu, nyimbo zimeenda vizuri tu, lakini maisha yao hayana ibada. Jambo lingine la tatu, watu hawajakubali kujifunza au kufundishwa. Ili mtumishi wa Mungu afanye vizuri kwenye huduma, uimbaji, mwabudu, lazima ujifunze, ukue ukijua. Na narudia, ukue ukijua, sio ukifahamu, ukue ukijua huyo Mungu unayemwabudu. Maandiko anasema mjue sana Mungu liwe na amani, ndipo yale mema yote atakapo. Maana yake ukimjua Mungu sana, una nafasi ya kufanikiwa. Musa anasema nazijua njia zako, nazijua siri zako, nayajua matendo yako, lakini bila mkono wako usichukue kututoa hapa. Maana yake mkono wako Bwana uende nasi. Maana yake ni nini? Musa alifika hatua ya kumjua Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Alikuwa anajua Mungu bila mkono wake hii huduma isifanye. Ana miujiza ni kweli, ana matendo ni kweli, lakini bila mkono wake sitoboa. Jifunze mjue Mungu wa baba yako, jua matendo yake, sio usimuliwe.
Alipasua bahari ya Shamu. Wewe hata kikohozi kupasua hajaipasua. Aliwalisha wana wa Israeli mana jangwani. Lakini ndugu yangu, wewe mwenyewe tu ugali wa kupigiwa hapo hujawahi lishwa. Na huyu ni Mungu ambaye unamwabudu. Mjue Mungu vilivyo, jifunze kusana Mungu, wekeza kumjua Mungu. Na hii ndiyo siri kubwa ambayo itatufanya tufanye huduma katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Wakati wanasoma, tunaosoma tunyoshe mkono tu, sio aibu. Almost all of them. Kwa asilimia kubwa, sio wote, ila kwa asilimia. Mungu anaweza akatupeleka maeneo mbalimbali ya kazi. Tunasoma, lakini miaka ijayo Mungu anakupeleka mahali wewe ndio unaenda kuwa mwamuzi wa ile taasisi utakayokuwa chini yake au juu yake. Usipomjua Mungu utamwonyesha nini watu? Ni lazima umjue Mungu vilivyo ili uweze kumwasilisha kitu ambacho unakijua. Una uwezo wa kukisema na una uwezo wa kukitumia. Musa alimjua sana Mungu, na ndio maana hata kipindi amekaa kwa Farao, Farao akatengeneza nyoka. Kumbuka Musa alilelewa kwenye nyumba ya Farao na binti Farao, ametolewa pale, Farao akatengeneza nyoka, wale nyoka akawa anaangalia watu wake. Baadaye yeye akatumia fimbo akageuza nyoka, afu nyoka wakati nyoka wa kwake akawa anameza zile nyoka zingine. Maana yake nini? Alimjua Mungu kweli, wale walikuwa na elimu ya kichawi, lakini yeye alimjua Mungu kwa viwango vingine, na ndio maana mpaka kuna mahali alitengeneza nyoka, mtu nyoka wa shaba. Sababu ni nini? Alikuwa anamjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Mungu, una wokovu ndani yako. Wengine ni watakatifu hapa, tukiwa darasani huko, wewe ndio unaita oyo chonga simu. Una maisha ya wokovu. Lakini kitu kingine ni kutokuwa na maombi. Umeona, Paulo na Sila walikuwa wanaomba alafu wanaimba. La kwanza ni kuomba, kuimba kunafuata. Tafsiri nyingine, kuna mahali Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ilikuwa ni mwamba wa kulijua neno la Mungu. Yesu aliwauliza watu wanasemaje huko duniani? Wengine wanasema wewe ni Elia, wewe ni kati ya wale manabii. Wengine wanasema wewe ni yule ajaye. Maneno mengi mengi, na kila mtu alisema kwa kadri anavyoweza. Lakini Yesu alipomuuliza Petro, akamuuliza, na ninyi mnanisemaje? Petro akasema wewe ndiye Kristo. Na baadaye Yesu akasema si mwili na nyama ndio vimekufunulia. Akasema juu yako nalijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nini alichokuwa anakijenga? Maanake msingi wa kumjua Kristo ni nani? Msingi wa kumjua Yesu ni nani? Ndio unaopelekea maisha yako yawe vile ambavyo Mungu amekusudia. Unapoomba uombe, Baba, maharage sina Baba, Baba, ada sina Baba. You pray the word of God. Na ndio maana maandiko yanasema mmeomba vibaya ati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. So once ukijaza neno la Mungu la kutosha ndani yako, even your prayers will be the word of God. Hebu fikiria Lazaro kaburini siku 4, alafu Yesu anakuja anasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa nikiomba unasikia. Hey. Ni kiwango kingine cha imani, manake anamjua Mungu vilivyo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa nikiomba unasikia. Maombi yako yasiwe na malalamiko. Unajua shida ya Wapentekosti wengi na Wakristo wengi, tumeambiwa maombi. Kila ukisema maombi, na especially makanisa yetu haya, ndio watu tuombe.
Mungu anasikiliza. Anasema tu, maandiko yanasema leteni hoja zenye nguvu kamili, maanake tuzungumze. Hebu fikiria, omba, unataka nini? Unahitaji hela, unataka ada, mimi sielewi, sijui mambo hayaeleweki, umepigwa na jirani yako, mara hueleweki, labda unaumwa. Tunatakiwa kutoka kwenye hilo eneo, tulijaze neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, ili hata tunapoomba tuombe according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu, tunapaswa kuwa watu wa maombi na tunapaswa kuomba neno la Mungu. Hatuwezi kumpendeza isipokuwa. Hata Yesu alishinda vita kwa sababu alijazwa na neno. Yale yanayozungumzwa imeandikwa, naye akawa anasema imeandikwa. Mungu akitupa neema, huenda tukazungumza wakati mwingine. Lakini jambo la mwisho ni makundi mabovu. Waswahili wengine wanasema nionyeshe marafiki zako nikwambie tabia yako. Rafiki ana nafasi kubwa ya kukufanya wewe uwe vile ambavyo unapaswa kuwa. Nionyeshe mtu ambaye ana marafiki wavuta bangi karibia 9, 10, alafu nitakwambia ndani ya muda mfupi naye atavuta bangi. Sio kwa sababu anapenda, ila mobu ya watu. Leo hii ukitaka kufanikiwa, unashauriwa ukae na watu waliofanikiwa. Kwa nini? Wana nguvu ya kuvuta mafanikio. Wakati wewe nguvu yako ya kuvuta unafikiria na shida na hela hapa, kiharaka haraka unapata buku. Kuna mwingine anafikiria hela haraka haraka anapata milioni. Tafuta kundi zuri la watu watakaokusaidia kusogea mbali. Jiambatanishe na watu sahihi, hata kama wako mbali, jitahidi kung'ang'ania. Ng'ang'ania mtu mzuri, mtu atakayekuvusha hatua. Usikae tu kiholela, unakaa tu na mtu wa ovyo ovyo. Kesho nitakwambia kuna vitu 9, 10 nitaongea kesho. Yaani usiwe na marafiki ambao wanaweza kuambia twende Mwanjelwa, twende Kabwe, nitakulipia na wewe nauli. Bajaji na shilingi 500. Hauna mpango, haukuwa na ratiba, huyo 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 umeenda. Umerudi huko mara mmenusurika kugongwa mataa pale, ushamba ushamba, mwisho wa siku umerudi umechoka. Lakini ulichokiingiza hakuna. Wadada, mna grupu zingine huko ni umbea umbea umetoka. Ni grupu ya WhatsApp, una grupu la uliosoma chekechea pamoja, una grupu la uliosoma darasa la saba, mna grupu la A levels, wapi mlikuwa mnasoma. Ni kweli, lakini kitu gani kinaongezeka kwako? Kama hakikuongezei kitu kwenye ufalme wa Mungu kama mwabudu, it's better kaondoka ile, kwa sababu una kesho ya kumwabudu Mungu, kwa sababu hivyo vitu ndivyo ambavyo pia vinakula uchumi wetu, vinakula muda wetu, na wengine wamekuwa mpaka addicted, simu hailali nje na kichwa chake, ametafuta na kawaya kaunganisha socket ipo karibu na kitanda, akiamka tu simu hiyo hapo, angalie maclassmate wangu wamesemaje. Unaanza siku na mahabari mabaya, mara fulani kaachana na fulani, inakusaidia nini? Mungu atupe neema na kutuvusha kwenye ile eneo tuwe watu. Wakati naelekea kumaliza, maandiko yalisema kuhusiana na wale wafungwa wengine ambao walikuwa wanawasikiliza Paulo na Sila.
Na maandiko yanatuambia kuhusiana na waabudu hawa kwamba walitoka gerezani, walipewa heshima. Hawa peke yao ndio waliopata nafasi ya kuheshimika. Hata wale makadhi walipokuja wakawaambia watu kwamba jamani, kawatoeni, Paulo akasema hapana, walitupiga kwa aibu, hatutoki kiholela, kwa sababu walimjua Mungu. Mungu wao alikuwa anastahili heshima. Hata sisi kuna vitu vyaweza kuwa vimetufunga, ni magonjwa, ni adha, ni shida. Kuna namna mahali tumekwama kwa muda mrefu, yupo Mungu anayeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni wewe kumwabudu katika moyo na katika roho, na roho yako inatakiwa kumwabudu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuabudiwa, kupewa sifa, Bwana ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa,
Na kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.